Kwako wewe na hata kwa familia nyingine, sipendi itokee kitu kama hiko. Sawa?
Mimi nimekusikia, lakini kuja kwangu na mambo yangu yote ndo hicho bwana.
Sawa sawa ndugu yangu, sawa ndugu yangu, haina shida, nimekuelewa.
Mimi sina mengi. Ipo siku utakuja kusikia ujuazi mtu kaondoa sufuria majiwe yamebaki.
Ah, tusifike huko ndugu yangu, tusifanye mambo
Kweli mheshimiwa, mimi nitachoka.
Sawa sawa.
Najua wewe kweli serikali, lakini mimi nitachoka.
Kuwa mvumilivu kidogo.
Ah, kavumilia muogo na kang'olewa bwana, takuamie.
Wasalimie nyumbani.
Haya.
Salama za kwako?
Safi mama, toka kuoga.
Nimetoka kuoga mwenzangu.
Haya sasa nimekuja hapa na ujumbe. Nilikuwa napita pale kwa mjumbe, kaniona, kaniita, kaniambia nije nikupe taarifa kuwa kesho kuna kikao kwake saa 10 jioni.
Kuna nini tena shoga yangu?
Hata naelewa basi, tutajua hapo tukishafika hapo tutajua huko. Kwa mjumbe.
Je, kawa majanga?
Amna majanga bwana. Si unajua pale kwa mjumbe huko tutajua huko huko shoga yangu.
Mungu anisaidie.
Kwa kesho mapema kesho.
Haya, wasalimie. Karibu.
Eliza. Maeliza, hebu njoo.
Be.
Maeliza, mimi nimekuita katika masuala yale ya yule mtoto wetu yule alomuumiza mwenzie. Naona haya mambo sasa yatakuwa makubwa. Kitu cha kufanya, nimekwenda kwa mjumbe na mjumbe amesema tu tumeitwa kikao kesho saa 10. Hata kama nitasahau nikumbushe, kesho saa 10.
Sawa, mimi nitakukumbusha tena, ni jambo la busara sana. Maana hata sielewi hapa mtaani tunaishije.
Na mimi ninachotaka kule nipate kujua kweli ule udugu wa ndoo kukutana bombani au udugu wa sahani yote kula chakula kimoja.
Ni kweli.
Kwa sababu naona sasa tunapokwendea kutakuwa sio. Mimi ngoja nende.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitakukumbusha.
Sawa. Mimi ndio hiyo tu taarifa nilokuja kukupa. Mimi natoka. Haya.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba kuanzia leo baada ya kutoka hapa kwenye hiki kikao, sitarajii wala sifikiri kuona tena tunaendelea kuishi kwa mlolongo kama ule. Wote sisi ni kitu kimoja. Yaani imefikia mahali mnashindwa kusaidiana, mnanuniana kwa sababu ya ugomvi wa watoto. Leo hii nyie mnagombana, watoto wanaendelea na michezo yao kama kawaida. Tuko hapa kwenye kikao sisi hapa, muda huu unapotea, lakini chanzo cha yote ni watoto. Wao wanaendelea na mambo yao. Sasa hii si mwenendo mzuri. Hata vitabu vyote vya dini vinakataza. Binadamu inatakiwa tuishi kwa kusaidiana. Mzee mwenzangu, sijui umenisikia?
Mimi nimekusikia. Ndio maana tumekuja hapa mjumbe, tumeitwa, tumekuja hapa kwenye kikao kutaka usuluhishi. Lakini mjumbe, kuna kitu lazima uelewe jinsi tunavyoishi mtaani. Afu hawa mama wanakuwa wana matatizo sana. Kwa sababu ule ni ugomvi wa watoto. Ni kitu gani kila siku watu ni kelele, mtindo mmoja.
Kutaka hivi, kutaka hichi, kufanya hivi. Kwa hiyo mezali mjumbe umeona hayo na wewe umetuita hapa. Mimi naona haina shida. Mimi ninachotaka tuishi kwa amani. Kila mtu kapata chake kala. Kitachotokea kibaya chote tusaidiane usiku na mchana. Basi ndio binadamu jinsi ya kuishi, lakini tusiishi kila mtu kabana ukutani hivi anamwangalia yule anarudi. Huyu kanunua kisamvu leo, huyu kanunua nyama. Ile sio maisha. Mimi umetuita hapa, nashukuru kwa hilo.
Mama, nafikiri umenielewa.
Sawa mjumbe, nimekuelewa na nitayatekeleza ulioyaongea, na yatakuwa yameisha, tutaishi kwa amani.
Mama, umemsikia mwezio? Au dada una la kuchangia na wewe?
Mimi niseme tu wajirekebishe. Natamani kama amani irudi yote kama zamani. Maeliza na hapo mwenzangu jirani yangu, mpatane tena.
Sawa, nimekuelewa.
Dada, nimesikia taarifa zako. Natarajia kwamba utabadili mwenendo wako. Kwa staili uliokuwa unakwenda nayo, ule ni uadui mkubwa. Yaani ulikuwa unatengeneza vita kubwa sana. Sasa usipobadilika italeta shida katika jamii. Jitahidi katika haya maisha usitumie tatizo la mwenzio kugeuza kama mtaji. Binadamu hawaishi hivyo. Tatizo la mwenzio lichukulie kama la kwako. Kinyume na hapo jamii itakuchukulia sivyo. Hebu jitahidi kuiga tabia za huyu mwenzio. Eji yenu moja mnafanana. Lakini wewe tabia yako kidogo ulikuwa unataka kuipeleka vibaya. Lakini natumaini kwa kikao hiki sidhani kama utaendelea na mwenendo ule.
Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa. Mimi nipende tu kusema naombeni tu mnisamehe kwa yote ambayo nimewakosea. Na niseme tu mimi najutia makosa yangu. Naombeni tu mnisamehe, tena mnisamehe sana.
Sawa, mimi nafikiri kwa kikao hiki kila mtu atakuwa amemsamehe mwenzie. Na nyinyi wa mama, nyinyi mpeane mikono hapa ili msameane, ili tukitoka hapa tunaenda kufungua ukurasa wa maisha mapya. Sawa eh? Naomba mpeane mikono ili tumalize kikao hiki.